Karibu kaka.
Oh, asante.
Karibu, tuna nguo nzuri, tuna magauni kama unavyoona. Tuna manguo magauni mazuri ya kuvaa, dada wanapendeza. Tuna kila aina ya nguo. Karibu.
Ah.
Eh.
Sasa ngoja hapa.
Eh.
Hiyo nimetoka nyumbani nao mama watoto huu. Oh, rudi na mboga.
Zipo za mama watoto, zipo zile pale unaziona, yani karibu kila design ya nguo unaipata hapa.
Ah, sasa hivi samaki gani ambaye naweza nikampata akapikwa vizuri kwa ajili ya wageni?
Eh. Samaki.
Yani ambaye anaweza akagawanyika ili ukiweka mchuzi mwingi awe na vipande vipande. Yes, nimetumiwa message hapa mwanamke mwenzio, rudi na mboga. Nikasema hamna shida, ngoja nipitie hapa.
Yaani kaka samani, humu sisi tunauza nguo hizi nzuri zitampendeza mkeo. Yaani skini nzuri, magauni mazuri ya kwenda naye popote anapotaka kakaangu. Karibu basi, ingia ndani uone.
Ah, sawa basi wewe sikia, twende ukanipimia hata kibua. Kibua. Kwani wale wanakuaga nini?
Mume wangu.
Hawavimbi kama mchele.
Mume wangu. Hebu njoo kwanza, maana mimi naona mteja hata simuelewi.
Oh, vipi mwamba?
Ah, safi bosi.
Kama kaa karibu ndugu yangu, nguo ndo kama vipi anashinda bei?
Anasema anataka sijui sangala, sijui sato, mimi hata simuelewi.
Au umesikia kama kutakuwepo na kambale yule mkubwa mkubwa yule, nipe yule.
Oa.
Sijui itakuwa shilingi ngapi?
Oa. Yaani kambale vipi yani?
Ai, mimi nilikuwa namuuliza dada hapo kwa sababu mimi sijajua biashara yenu inaenda vipi.
Mzee.
Ya nipe ushauri mwanamke.
Hebu naomba kidogo hebu elewa.
Mboga, nataka mboga kwa ajili ya wageni.
Hebu angalia. Umeona hizi zote ni nguo. Sasa kama utachukua nguo kwenda kuzipika wape wageni, unaweza ukaziloweka zikaloana, ukachukua ukaunga mchuzi fresh. Hapa hatuuzi samaki wa aina yoyote. Hamna sato, sangala wala kibua. Hamna samaki.
Mume wangu, naomba mimi kwanza nikakae.
Hebu malizia hizo kazi kazi.
Sasa umesikia blaza? Kama hapo samaki hamna au mna wakanga wale? Daga mchele wapo wale wa kukanga wadogo wadogo wale. Yaani cha muhimu mboga. Eiza basi nipe sangala. Sangala mnapimaje hapa?
Hapa narudia tena mzee. Hapa hatuuzi samaki. Tunauza nguo, hatuuzi samaki.
Sasa kaka, au umesikia? Mimi najua sehemu zinakuwaga zinatofautiana bei. Sawa bwana. We mimi niambie sato nusu bei gani? Sato nusu bei gani? Usione aibu, hii si biashara yako. Mtu unaamua tu. Mtu unaamua unauza vipi. Yaani cha umuhimu mimi nipate mboga fulani hivi, shombo shombo. Si unajua mtu huwezi kula bila shombo.
Oa mwamba. Hebu sikia basi.
Wewe unafanya biashara ufanye?
Mimi nafanya biashara, sasa sijajua wewe.
Sasa ndo nasemaje, kama hamna kambale, hamna sato, hamna sangala, basi nipe wale dagaa wadogo wadogo. Kwa sababu wewe umeona message nimetumiwa na wife. Rudi na mboga.
Blaza, hebu naomba unielewe kitu kimoja basi, sawa? Kuwa muelewa, mtu anapokuelewesha kwa wewe
Wewe unataka kusema mimi nilipotoka huko unaniona kama mimi chizi, si ndio? Eti kakangu, wewe unaniona mimi chizi kwamba nimetoka huko mimi sijielewi mpaka nimefika hapa. Si ningekuja uchi hapa? Mimi najielewa, ndio maana nimekuja mpaka hapa. Nataka mboga, samaki au nyewe mnauza nini? Si samaki. Mimi naomba samaki nusu. Nipe sato, sato hamna. Ah, nipe kambale, kambale hamna. Nipe dagaa mchele. Wewe unaniambia eti mimi sielewi. Mimi sielewi nini? Wewe kama hutaki kufanya biashara, funga ili duka ondoka. Tunakuwa unafanya vitu vya kipumbavu bwana. Kwa hiyo unaniona mimi nimetoka huko nilipotoka kwamba mimi sina akili, si ndio? Nipe dagaa, utaki. Nipe samaki, utaki. Wewe unataka nini? Au una papa? Una papa? Kama mambo ya kishenzi hapa. Mtu unaambiwa uuze samaki, uza samaki, unaita mambo ya kijinga.
yangu utampigia yule fundi aje kubadilisha maneno baadaye.